Wanajeshi wa KDF wakiendeleza operesheni ya kukabiliana na magaidi wa Al-Shabaab katika mikoa ya Gedo na Bay, Somalia. Wanajeshi kutoka vikosi mbalimbali kote nchini wakijiunga na wenzio katika operesheni ya kuwashambulia wanamgambo hao pamoja na kupata au kuharibu vifaa vilivyoibiwa na magaidi katika kambi ya El-Adde iliyoshambuliwa siku 10 zilizopita.
We will fight them deep in their hideouts. We will smoke them out of their caves, and we will follow them to the end in honor of every drop of blood of our fellow Kenyans.
Hivi sasa kundi linalokwenda kwa miguu linaendelea kukabiliana na magaidi waliojificha katika mji wa Gedo, kwani ndege za kivita haziwezi kulipua eneo hilo kwa kuhofia kuwaua wenyeji wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, ndege za kivita aina ya F5 fighter jets na Z9 zimelipua kambi 5 za Al-Shabaab zilizoko karibu na eneo la El-Adde na mji wa Gedo. Duru za kuaminika zinatuarifu kuwa wanajeshi wa KDF wamewaangamiza mamia ya magaidi wa Al-Shabaab. Kufuatia operesheni hiyo, wanajeshi wa KDF wameweza kumuua Maalim Junuu anayeaminika kupanga na kutekeleza shambulizi la El-Adde. Wanajeshi wa KDF walidhibiti kambi ya El-Adde kutoka kwa magaidi siku ya Jumatano baada ya kuwashambulia magaidi.
We have not finalized this operation. We are still ongoing, and that is why I said and I plead again with you, we will tell you the figures as we go along.
Tayari jopo la kuchunguza kilichojiri eneo la El-Adde limebuniwa na kamanda mkuu wa majeshi, na uchunguzi huu utabaini haswa namna shambulizi hilo lilivyotokea. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.